Bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kuzungumza zaidi kadri siku ambazo zinazidi kwenda. Sasa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha kanda ya Victoria limeviomba vyombo vya ulinzi na usalama nchini kumlinda Elia Mbise, kijana aliyekamatwa kwa kosa la uchochezi na kuachiliwa huru baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 7. Mbise aliachiliwa kutoka gerezani mnamo tarehe 21 Oktoba 2024. Mwenyekiti wa Bavicha kanda ya Victoria Fred Michael akizungumza baada ya kuachiwa kwa kijana huyo amesema baraza hilo litaendelea kumlinda Mbise kwa karibu. Hata hivyo, ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kumlinda zaidi kijana huyo ili asipate madhara yoyote. Michael amesisitiza kuwa ni jukumu la vyombo hivyo kuhakikisha usalama wa raia wote na hawataki kuona Mbise anapata madhara badala ya kutoka gerezani. Aidha, amebainisha kuwa Chadema ina mpango wa kumtafutia Mbise wakili ili kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo, wakiamini kuwa hukumu aliyopewa ilikuwa ya uonevu. Kwa upande wake, katibu wa Bavicha kanda Victoria Esther Fulano amewahimiza vijana waendelee na mapambano ya haki bila kurudi nyuma. Fulano amesisitiza kuwa Chadema iko tayari kutoa msaada wa kifedha na wa kisheria kwa vijana wote watakaokamatwa wakipigania haki za wananchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia wameendelea kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizidi kuendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.